Yeye uganga mama, yeye uganga mama, yeye uganga mama, kazi kazi ma. Yeye uganga mama, yeye uganga ma. Yeye uganga kazi kazi uganga mama. Yeye uganga mama, yeye uganga ma. Yeye kazi mama, uganga kazi mama. Yeye mama mama, yeye mama mama, uganga kazi mama, yeye. Karibu bibi yangu, karibu na kukaribisha. Hapa ndo kwa mganga Manyuka, mganga wa fasta fasta kama voji.
Asante mganga, mimi mganga nimekuja kwako unisaidie.
Ndiyo. Sawa sawa.
Nataka unisaidie nini? Mimi nataka unisaidie nizae.
Uche wa mnyama. Ehe.
Kwa sababu gani? Nimepata mwanaume tajiri, anataka nimzalie mtoto mmoja tu, nisaidie nizae huyo mtoto mmoja.
Ndiyo. Sasa bibi. Bibi, mbona kama umekuja kunipa mtihani hapa? Yaani wewe kwa umri wako uliokuwa nao bibi, kwani unataka uzae na uko serious kabisa?
Nataka nizae kwa sababu mimi wakati kipindi cha nyuma mimi mganga nilikuwa natoa mimba, sikutaka kuzaa, nilikuwa nakula maisha kwanza.
Acha masiara.
Nikatoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nitoa mimba tano, lakini sasa nilikuwa bado nakula maisha, sikutaka kuzaa.
Ndiyo.
Sasa hivi mimi kwanza nimechoka, halafu nachotaka mimi mwanaume nimepata tajiri, tajiri ana magari, ana majumba na maduka. Nataka nimzalie mtoto mmoja tu.
He. Udugu. Udugu, kumbe mayai ulikuwa unakula chipsi.
Si ndo sasa nifanyeje udugu? Si ndio unakula maisha? Kwani unaanza unakula maisha kwanza alafu baadaye ndo unaangalia mambo ya baadaye udugu. Wewe hujui.
Sasa nikwambie tu bibi yangu, hapo uliyaponza mwenyewe. Kwa sababu kama mayai ulikuwa unalia chipsi udugu, wewe ulitegemea nini? Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aliokupa ndio alikuwa hayo hayo ulikuwa unayachezea. Lakini sasa yani kweli mimi nikisema nikutibie bibi yangu ndakuwa kama nakudanganya vile, kwa sababu hata kisayansi, yani wale waliosoma kwa sisi tulienda Cuba sisi tunaelewa. Yani hapo bibi hapo hamna kitu hapo.
Udugu kwa mimi mwanaume jamani, sasa nikataa jamani, ameniahidi kunijengea, nitengenezee udugu, nitazaa tu, bado nina nguvu, nitazaa jamani. Udugu nisaidie, mwanaume na pesa na majumba na maduka, udugu.
Ni kweli udugu wangu, yani wewe nguvu ulizokuwa nazo zinakudanganya. Nguvu ulizokuwa nazo wewe za kubeba maji, kula ugali, ndio nguvu ulizokuwa nazo wewe. Lakini nguvu za kubeba mimba bibi yangu kusema ukweli huna. Na kusema ukweli wewe mwenyewe ndio uliyataka. Kumbe ulikuwa unapata. Mimi nikajua labda ulikuwa hupati. Kumbe ulikuwa unapata unaenda kuwatupa chooni. Bibi, alafu sasa hivi ndo unawatafuta.
Sasa nilikuwa nakula maisha udugu.
Hey! Sasa hivi umekula maisha umeshiba nini? Kama maisha umekula sawa, umeshiba nini?
Nisaidie udugu, kwani dawa wewe una dawa nyingi, nipe dawa udugu mimi. Nipe dawa mwanaume nimzalie, nipe tu ninywe dawa. Sasa unanisaidiaje?
Bibi, mimi dawa ninazo. Na hizo dawa mimi nikikupa, yani sio dawa kusema kwamba ungekuwa labda kidogo tuseme hao hujatoa toa mayai hujatoa, kumbe mayai umeyatoa. Kama mayai umeyatoa bibi, hapa umenoa. Yaani hapa umeuponza. Kwa sababu bibi yangu hata vitabu vya dini vinakataza. Yaani sio sisi tu waganga, vitabu vya dini hata serikali. Masuala ya kutoa mimba dhambi kubwa, unamkosea Mungu. We bibi umenengeneka kwa jiona kwamba unataka usichana. Eti sasa la ndege.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kingine kama kinawezekana.
Ehe.
Unipe dawa.
Ndio.
Mimi nimdanganye, nimwambie mimi sasa hivi na mimba.
Ndio.
Nachukua nafunga funga ile mimba, naifunga ile mimba. Akija basi asiye naye akili ya kunikumbuka kunaangalia ile tumbo. Mpaka nijenge nyumba, mpaka nijenge gorofa.
Ah.
Na mimi nitakuwa naliongeza kidogo kidogo. Ila sasa unipe dawa nimtengeneze asikumbuke kunaangalia. Akija ananisalimia tu, yuko pale pale, mke wangu unaendeleaje? Ananipa na matumizi mpaka tumbo inakuwa kubwa mpaka miezi 9. Atapokuja kugundua mimi kashanijengea nyumba, kashaandika jina langu.
Bibi wewe unaonekana fundi, ndio maana ulikuwa unazito. Yaani michezo yote hiyo unaijua ya kuwadanganya watu. Kweli nyinyi wanawake mna mambo. Kumbe mnafufungiaga matumbo. Mama yangu. Sasa cha kufanya bibi, nikwambie kitu kimoja. Bibi wewe una hatari. Yaani na umewapa funzo wa bibi. Yaani kwa kweli mabinti ndo mambo yao, na kutaka kufungia tumbo anajiona ile yeye kana mimba kila siku wewe ukishika unadhani ipo, kumbe vile ndugu yangu makaratasi haya.
Sasa je,
Sasa cha kufanya mimi nitakupa hiyo dawa.
utanipa hii?
Nitakupa hiyo dawa.
Ata nijenge nyumba.
Hiyo dawa nitakupa na nyumba utajengewa. Ila siku ukipigwa, kwa sababu lazima atasubiri tu kila siku litakuwa siku atasema mdo, ila utamwambia imeharibika bibi yangu, muda huo nyumba si unayo.
Ndio, na atakuwa ameshanipa ulisi.
Ehe. Na udugu una yaani udugu wewe una vitu, yaani udugu una mbinu za kijeshi wewe.
Ameniza nani udugu?
Kweli.
Sasa je?
Sasa mimi nitakusaidia hiyo dawa lazima nitakusaidia.
Sawa udugu.
Ngoja nikufanyie mandingo hapa. Yaani lazima akujengee nyumba. Lakini bibi
Akija kugundua kisha niandikisha jina lako ananinyang'anyaje? Na mtoto sina.
hawezi.
Hey.
Na ukimwambia mimba imetoka atasemaje?
Asemeje?
Ye Mungu.
Ni kweli akiniambia kwamba ilitoka wapi? Sikwenda hospitali, ilitoka nyumbani. Sasa nyumbani kuna ushahidi gani udugu?
Ah we.
Ai, hebu nipe udugu we.
Bibi wewe una kitu. Ngoja nikupe dawa.
Ah.
Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe.
Alifichiki ndo asili yake, alifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Alifichiki, alifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Alifichiki ndo asili yake, alifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, pembe la ng'ombe.
Halo.
Halo.
Sasa bibi wewe una kitu. Sasa bibi yangu pembe la ng'ombe alifanyeje? Lazima lionekane tu, ndio kama mimba udugu.
Alifichiki.
Yaani mimba yenyewe udugu haifichiki. Lazima ionekane.
Haifichiki bado inaonekana.
Sasa udugu hilo limeisha.
Hey.
Hilo limeisha. Ngoja huyu tumzindike kabisa. Yaani asikuone.
Asinione.
Yaani yeye ajenge nyumba. Ukimwambia jenga nyumba ajenge.
Gorofa.
Yeah. Ngoja tumuite huyu kijana. Huyu bibi kashaisha.
Kashaisha.
Huyu kaisha. Huyu kaisha. Ngoja nikupe dawa hii kwa sababu huyu kashaisha, ngoja nikupe dawa. Masharti yake hiyo dawa. Unajua akili nyingi za mwanadamu zipo kichwani. Sijui unanipata bibi yangu?
Nakupata udugu, nakupata udugu.
Ehe. Sasa hiyo dawa hiyo unahakikisha unamwekea kwenye mto. Sio mto mfereji au mto wa kupitisha maji, pale mnapolala pale kwenye mto wake unaiweka kwa chini. Ili akilala tu hivi usingizi, hiyo dawa inamuingia kichwani, kichwa chake kinavurugika.
Amekwisha huyo.
Ukimwambia neno wewe kazi yake sawa. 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 Yaani bibi unateleza tu kama 4G au 5G.
Hey. Huyo ndo mganga Manyuka huyo.
Mganga wa faster faster, mie sina baya.
Hey. Asante udugu wangu, ngoja niende sasa kwa sababu leo alisema atakuja nyumbani, ngoja niende nikaandae andae.
Hiyo imeisha.
Aya, asante udugu wangu.
Hiyo imeisha udugu.
Asante.
Uganga mama, iye uganga mama.